Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i al-islam wa ma'rifati sahihi muamalati mafasidiha لتعرف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم وعمل به الخلود إلى دار السلام، وجعل مصير من خالفه إلى دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعام جسام، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naona sijui nianze kwa Mheshimiwa Kadhi Mkuu, tuje kwa mwalimu wetu Sheikh Juma Faki, twende kwa katibu mtendaji wa Mufti Sheikh Khalid, twende kwa katibu wa Wakfu na Mali ya Amana Sheikh Abdallah Tali, Sheikh Shaban Batash na vijana wetu na ustadhi ambaye ashazungumza hapa na wengineo. Naona mkiwataja mmoja mmoja itakuwa hiyo dakika zenyewe zote shamalizika kwao, na ikaheshima kwa wao, kwa taraka kwao, ili niseme ile dakika tatu nilizopewa kitakacholeta faida katika hadhara hii tukufu. Nashukuru Sheikh Shaarani kusisitiza kwamba nije kama kawaida yangu, na akaniambia niseme chochote. Yeye na mimi ni wanafunzi wa Sheikh Habibu Ali Kombo, kila mmoja akapata alichopata. Yeye alhamdulillah, tafsiri ya Qur'ani mashallah, ila mimi mwanduka na uchepe tu. Lakini kwa kumsifu Mtume, kabla sijatoa walau faida moja ya Mtume, anasema salatu wa salamu alayhi, hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha, inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismail, Mwenyezi Mungu amechagua ukoo wa Kinana katika kizazi cha Sayyidina Ismail. Wastafa min Kinana Quraish, kutoka na hiyo kabila au ukoo wa Kinana limetoka kabila la Quraish. Wastafa min Quraish Bani Hashim, na katika kabila la Quraish imetolewa nasabu ya Bani Hashim. Wasafani min Bani Hashim, na mimi imetolewa katika hilo kabila, katika kabila la Kikureishi imetolewa nasabu ya Bani Hashim. Wasafani min Bani Hashim, fa ana khiyar min khiyar min khiyar. Kwa hiyo ndani ya nasabu hiyo tukufu katolewa Mtume, anasema basi mimi ni mtukufu kwa sababu ya ukoo mtukufu wa Kinana, mimi ni mtukufu kwa sababu ya kabila tukufu la Quraish, na mimi ni mtukufu kwa sababu ya nasabu tukufu hiyo ya Bani Hashim. Mwisho akasema wala fakhar, sizungumzi hii hayo kwa sababu ya fakhar, Mungu tukapanga hivyo. Alafu akasema tena kwa hadithi nyingine ya Sayyidina Ali anasema kharajtu min nikahi wa lam akhruj min sifai min ladun Adam ila an waladani abi lam yusibni min sifai jahiliyati shay'un. Mie mtume wenu nimetoka katika ndoa safi tangu Sayyidina Adam mpaka nazaliwa na babangu na mamangu, hayasini fulani na fulani, alafu mie nikapitishwa katika generation yangu, kizazi changu toka hiyo. Hii Mwenyezi Mungu amemtakasa, amemchagua yeye, ni Mustafa mwenye kuteuliwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana Muhammad, mimi ni Muhammad, wa ana Ahmad, jina langu jingine, wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allah biha al-kufra, na mimi ni Mahi ambaye kwa ajili yangu mimi unafutwa ukafiri wa mtu. Wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamaya, na mimi naitwa Hashir kwa sababu watu watafufuka baada ya kufufuka mimi kwenye nyayo zangu. Wa ana al-Aqib alladhi laysa ba'dahu nabii, na mimi Aqibu ndio wa mwisho ambaye hakuna tena mtume baada yangu.
Hizo sifa za Mtume.
Peace be upon him.
Anasema ana awwal man tanshaku al-ardhi, mimi ndo wa mwanzo itakapopasuka ardhi. Fa uksa hulata min hulali aljanna, nitavishwa juba katika majuba ya peponi. Thumma akuma yamini la arshi, nikae upande wa kulia arshi. Laisa ahadun yakumu dhalika almaqama ghairi, hakuna mtu yoyote atakayesimama sehemu hiyo, peke yangu ndio nitakopata nafasi hiyo. Wala fakhar, Mtume anasema si fakhar. Sasa bado Mtume anasema salullah li alwasila, niombeni umati wangu wasila. Wama alwasila ya Rasulullah, wasila ndoni? Qala hiya a'la daraja fil janna, hiyo ni daraja kubwa peponi. La yanaluha ila rajulun wahid, haipati isipokuwa mtu mmoja. Wa arju an akuna ana huwa, na anasema nategemea nafasi hiyo nitaipata mie. Shafiul wara yaumul miadi Muhammad sala alayhi.
Salami Muhammad al-Mustafa ya Rabbi sallu ala alayhi.
Aya, tumemaliza hizo sifa, tupate darsa moja. Katika ile aya Mungu anamsifu mtume wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia zako Muhammad tukufu sana. Tuchukue moja tu, nayo ni ukweli. Sifa ya mtume ni ukweli. Miaka 40 yote mtume alikuwa kaishi Maka, walikuwa wamemwamini sana watu wa Maka, wakimpenda mno. Tatizo siku ile alikuja kusimama tu kwenye Jabal Safa, akawaambia Makureishi, nikikwambieni katika vilima viwili vile kule kuna jeshi kubwa linataka kuja kutupiga hapa, mtanikubali? Wakasema naam, kwani wewe ni al-amin as-sadiq. Sifa mbalimbali wamempa kwamba wewe sifa yako ni mkweli, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Akaambia basi sio hilo nilokusudia, nataka kukutambulishia na mstahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Alisimama Abu Lahab akasema, we umeangamia mwana kuangamia, ndio ulotuitia hili pumbavu wa wewe, kwa kuwa ni ami. Kwa hiyo alijitulisha sana, na mtume alijisikia vibaya sana, lakini ikateremshwa tabbat yada abi lahabin ila akhiri hadhihi suratul karima. Tumefahamiana. Lakini kuanzia siku ile na alipoanza kupokea risala na siku ile, sasa sifa zote zile nzuri walizificha, wakamtungia mbaya, kumwita mwendawazimu, mshairi, majnun na kama hivyo. Lakini sifa ya mtume iliyokuwa nzuri sana mojawapo kuwa ni mkweli. Kwa hiyo tunaomba sote sisi katika kule kuvaa tupate darsa ya leo, tuwe wa kweli. Na kanambia niongeze na beti moja Shesharani, suduru sadiku bilisani Muhammad sala alayhi. Katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na ukweli, hakupatapo kuongopa, hata jambo litakuwa against him, he never lie. Hakuwa akisema uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tujibidishe na tabia hiyo. Kuna masahaba, kisa kimoja tutakitoa cha Ka'b bin Malik. Huyu bwana ni sahaba mzuri, amehudhuria Badri, lakini vita vya Tabuki vilipotolewa ruksa, watu wakapigana maswahaba wote, wakati ambao Ilikuwa tayari mimea, matunda yashakuwa tayari yameiva, mradi si wakati, jua kali, sio wakati watu kutoka. Mtume ndo akaitisha vita hivyo. Walitoka waliotoka, walikuwa na imani thabiti kabisa. Lakini Ka'b bin Malik anasema nataka kwenda, mara najizuia, mwisho ukawa katika wanafiki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kumtambua yeye, aliuliza aina Ka'b bin Malik, yuko wapi huyo? Baadhi ya masahaba wakamchongea, lakini wengineo kama Muadh bin Jabal akasema hapana, huyo ana udhuru na kama hivyo. Mradi Mtume akirejea safari huwa anafikiria msikitini, anapiga rakateni, halafu wale wote waliokuwa hawajenda huenda kutoka, ya Rasulullah, mie nilikuwa kidogo, hali yangu si nzuri, mie mke wangu, mie mtoto, hali ilikuwa hivi, kila mmoja na Mtume wote anawakubalia hata kama wanasema uongo. Lakini Ka'b bin Malik akasema nilijipangia uongo na ningemwambia Mtume angesadiki, lakini alipofika tu Mtume ule uongo wote ukakaa pembeni. Akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, ningepanga angekuwa mtu mwingine ule uongo wangu angekukubali, lakini wewe, mimi wallahi nilikuwa sina shida yoyote, basi tu sijui shida nini. Maneno akasema, ama wewe umesema kweli. Mtume anamwambia basi wewe subiri mpaka Mungu alete, maana hili jambo lilifanya baya sana kukimbia vitani. Sasa Ka'b anasema nilipoondoka pale, wale jamaa zangu wote wakanifuata, mpumbavu wewe, wengine wametoa dhuka, ushatutia aibu, sijui nani, maneno mengi wametoa. Anasema nitamani rejee, nikauliza jamani, ndio mimi tuliosema hivyo? Akaambia hapo wapumbavu wawili wenzako, Hilali bin Umayya na Murara bin Rabia. Akasema wamenitajia watu wazuri sana, hawameshiriki pia Badri, potelea mbali. Anasema wenzangu, baada ya pale tumeambiwa tusubiri, wakawa wanabakia nyumbani. Mimi nilikuwa kijana mdogo na kwenda watu wote hawasemeshi, lakini nilikuwa nikiingia nazungumza nao na wasalimu hawasalimu. Lakini baada ya kufika siku ya 40 na mimi mwenyewe yakanishinda. Maana tena kwa Mtume najaribu kumsalimu, sijui katikisha mdomo hajatikisha, mradi ilikuwa kesi nzito hiyo ya kutokwenda vita vya Tabuk ambavyo vilikuwa vizito sana. Wapendwa Waislamu, kisa hichi muhimu kukaa kichwani. Ka'b bin Malik anasema tukafika mpaka siku ya 40, sasa tunaelekea katika 50. Katuma Mtume salamu, anasema kawaambie wote wale watatu wale wasikutane na wake zao. Akatoka mwanamke au mke wa Hilal bin Umayya akamwambia Rasulullah, lakini Hilal ashakuwa mtu mzima hivyo, hayawezi tena haya mambo, basi nashindwa nauzuliwa kumhudumia. Akaambia asikukurubie tu basi, hilo ndio la msingi, lakini huduma atoe kama kawaida. Akaambia na wewe hapo nenda. Akaambia mimi siendi, mimi tuonyesha uwezo na uwezo. Akamtakeni ni ruhusa akataki. Habari hizo zikenda mpaka ilipofika siku ya 50 ndio faraji ikaja kwa watatu hao. Mtasoma aya mashehe hapa, nikikosea ile kidogo tu fata na kisra mtaniweka sawa. Siku moja nilikuwa nikitoa mawaidha Michezani kule, basi nikasema wa minhum man ahada Allahu, akatoka mtu nahu akaniambia ahada Allah. Alikuwa shanipoteza hata yale maneno tena, lakini ule uzoefu tutoka maliza. Bahati nzuri watu wanahu wapo wanasema nahu aula awala yulama idhil kalamu dunahu la yufhama wa minhum man ahada Allah la ilaha tana min faikaimaliza ile, lakini watu wanahu kidogo hatari kina shesharani. Sasa nasoma aya hii kwa heshima na disiplini. Mwenyezi Mungu anasema lakataba Allahu ala nabii wal muhajirina wal ansar wal ansari alladhina tabau fi sa'ati al-usra. Sawa? Mwenyezi Mungu ametoa toba kwa mtume wake, muhajirina na ansari wanaomfuata mtume katika ule wakati mgumu. Mwenyezi Mungu amewasamehe wote yaliyopita katika nafsi zao na mengineo. Wala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat, na wale watatu waliosema ukweli juu Ya ile hali walikaa nyuma hao, lakini wakasema ukweli juu ya kwamba ardhi ilidhikisha katika nafsi zao juu ya kukunjuka kwao. Basi Mungu amesema mwisho ya aya, to make a long story short, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliokuamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe katika waja wema. Anasema iliposoma tu ile aya asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa taarifa wale watu watatu wamesamehewa. Anasema kuna mtu alikaa juu ya kilele akasema anasema fakharaftu, nilipinduka chini nikamsujudia Mwenyezi Mungu. Faaraftu anna alfaraj kad jaa, nimefahamu kwamba faraji ishakuja. Anasema yule alitoa sauti ile, lakini kuna mwingine akajipendekeza akaja kwa farasi mabio kuja kumjulisha, lakini yule aliotoa sauti ile ndio alonipa salamu kwanza. Anasema alipofika ile furaha yangu, nguo zangu mbili zote nilizivua nikampa yeye kupata ile faraja. Alafu ndo akatoka kwenda kwa Mtume. Anasema tulikuwa tukimtambua Mtume anapokuwa na furaha, istanara wajha, uso wake unang'ara. Basi alipofika pale akamuuliza, hadha min indika min indillah ya Rasulullah, inatoka kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu? Akasema bali min indillah, furaha. Sasa kuna wengine wale waliomdanganya Mtume, aya wala sisomi baadaye kwa sababu ya uongo wao wamemdanganya Mtume. Lakini hao waliokuwa alhamdulillah wamethibiti uzito waliokuwa wamepata, walikuwa hawasemeshwi na mengineyo, wamefanikiwa kufanikiwa. Kwa hiyo hata ukiona jambo lolote wewe penya ukweli, sema ukweli, ukiongopa itakuwa mtihani. Sisi tumefahamiana, isipokuwa mambo matatu unaweza ukasema uongo. Tumsalie Mtume. Mtume amesema laisa alkadhibu alladhi yuslih baina an-nas, hasemi uongo yule ambaye anataka kusuluhisha watu wawili walikuwa wamegombana. Unaweza ukatumia ujanja maneno ukapanga panga ili wapatane, hilo kaliruhusu moja. Umefahamu hiyo? Ya pili, alharbu khid'a, vita vina hadaa. Kwa hiyo amekuja wanaenda kule na wale wamepitia huku, hiyo inakubalika pia katika alharbu khid'a. Na la tatu, kama mtu kaoa nyumbani anaambiwa siku zote, kila siku vidaga, kila siku vidaga, kila siku vidaga. Hata leo pia nao ambia leo ndio mambo yameharibika huko, upepo mkali, hajarejea hata mvuvi mmoja na samaki. Na hali wako tele, lakini huna pesa tu za kununulia. Unaweza ukasema hivyo kwa ajili ya kuichunga ile ndoa yako isipate balaa. Sisi tumefahamiana. Waisraeli waongo wameipiga hospitali juzi, sehemu ambayo kitaratibu za kivita haipaswi kupiga. Baada ya kunini, watu wanaambia wewe Msiraeli vipi huna hata nini? Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati wa ashaddu qaswa. Wanasema Hamas wako chini huko na handaki kwenye hospitali, ndio tumepiga kwa ajili ya kuwakusudia wao. Waongo wameua wanawake, wameua watoto, watu wazima hawajali. Na juzi kuamkia jana hali imekuwa mbaya sana. Kwa hiyo nikimalizia mazungumzo yangu, naomba tusome Alam Tara moja, tuko wengi sisi, na hasbuna Allah ni'mal wakil tatu. Tuombe ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awasaidie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Ya Allah ya Karim ya Latif ya Khabir, tunakuomba kwa rehema zako na fadhila zako na utukufu wako kwa siri ya Alam Tara ambao ndio waliosababisha jeshi la Abraha lilitoka Yemen kutaka kuivunja Kaaba na matengo yao, wamewapelekea vijidege tu na viudongo viliotoka motoni huko kwa wapiga na ukatanya wote wakawa wamesambaratika. Tunaomba kwa msaada wako ya Rabbi, nguvu zako tunazijua, ufalme wako tunanyanyua mikono yetu, tunaelekeza nyuso zetu, wasaidie ndugu zetu hao kutokana na balaa.
Islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a din wa ali kalimatika ila yawmiddin wa akhtim lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Namsemea katibu wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, katibu mtendaji. Tulikutana baraza la ulamaa, imetolewa kauli kila mmoja katika sisi afanye ibada anayoiweza kwa kuombea. Sio hapa tumemaliza basi. Wenzetu, hiyo Jerusalem ambayo tunakwenda kwa ajili ya kusali tupate 500 haipatikani tena. Sheikh Abdallah ananiambia umeshinda kwa wake wanne Muhidini, lakini nimekushinda ameshaenda Jerusalem. Abdallah, Sheikh Abdallah Ghalib yeye amefika huko bwana, si hatujenda huko. Tupeni mji jamani, na sisi twende huko, lakini papatikane salama kwanza, tranquility, peace and security of the country. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asaidie. Kwa hiyo kila mmoja ibada aliyokuwa nayo, kama atatasadaka, kama atafunga, kama atakuwa anasimama usiku amtaje Mwenyezi Mungu sana, msalie Mtume sana, na mengine yoyote mazuri, tia nia kwa ajili ya dua ndugu zetu. Na ofisi ya Mufti imetoa kauli kwamba haishurutishi katika utaratibu kadha kwa msikiti wote, lakini kila msikiti waombe watakapoweza kuomba kuweza kuwasaidia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtume kwangu ni raha, bila yeye siwezi mtume. Niombeni kwa Taha. Naam, hivi sasa itafata fasulu ya dua itakayosomwa na Ustaz Rashid. Falyatafadhal.
اللهم يا باسط اليدين في العطية، يا من إذا رفعت إلي كف عبدك فها، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية،
Tutasikiliza nasaha fupi zitakazotolewa na shekhe wetu, mzazi wetu Sheikh Juma Faki. Falyatafadhal mashkur.